Sadadi dainik, nashindwa kulipa deni lako, kwa hiyo niongeze mwaka wa pili. Mwenye mali anamwambia nitakuongeza mwaka wa pili bisharti nimekulipa 100 dinar unilipe 150 dinar. Nimekukopesha 100 dinar, wewe ukija mwaka wa pili maadamu umetaka ziada, kwa hiyo sharti yangu uniletee 150 dinar. Anasema nimekubali, anakwenda. Mwaka wa pili ukifika, anasema mambo yangu hayajawa vizuri, naomba uniongeze miezi mitano. Anamwambia nimekuongeza miezi mitano kwa sharti nimekupa 100 dinar, nikakuongeza 50 dinar, sasa hivi nakuongeza 30 dinar. Akifika anasema nashindwa angalau iwe miaka miwili, anaambia utaniletea dinari 250. Anakubali, mambo yake anakuwa analeta dinar 250. Hii ndio inaitwa riba aljahiliya. Hii ikakatazwa katika Uislamu. Angalia riba yenyewe ni riba ambayo ukiitizama picha yake na riba ya leo ni tofauti kabisa. Yaani mtu anapewa bila kuongezewa kitu, mpaka mwakani utanilipa. Sasa amekuja ameshindwa, ndo anawekewa sharti sasa, lete 150. Lakini leo unakopeshwa na unawekewa riba mapema, hata mwaka wala mwezi haujafika. E bwana, nina shida, nimekuja, naomba nikopeshe 200,000. Ukileta utaleta 250, kwa sababu ndani kuna idhilali, kuna madhara. Mwenyezi Mungu akakataza watu wasile riba wala wasitaamal katika mambo ya riba. Innal ladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Wao wanasema kwa nini, na tofauti gani riba na biashara? Ni biashara tu, business tunafanya. Mwenyezi Mungu asema lakini hii imehalalishwa na hii imeharamishwa. Kwa hiyo riba ni milango zaidi ya 70. Bwana Mtume anasema mlango mduchu na hafifu ambao dhambi zake ni ndogo katika riba ni kama mtu kumzini mamake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi sahihi, riba ndogo dhambi zake kuzipata ni sawa na mtu kulala na mamake alomzaa. Umepata dhambi hafifu katika riba. Ikiwa hizi ni hafifu, je, zile kima zile zilizokuwa juu kabisa katika dhambi za riba nini? Huo ubaya wa riba sasa. Kisha anasema aklu luqmatin min riba, kula angalau tonge moja la riba, ashaddu ala Allahi min 36 zaniyatan yazniha arrajul. Tonge moja basi kula lile la riba, basi dhambi zake nzito kuliko kuzini zaidi ya mara 30. Mtu anaambiwa ubaya wa riba, lakini ndo kwanza biashara yake hafanyi kama hajafanya riba ndani yake. Sasa ulipoona aya hizi zimekuja ni nzito, na riba kwa kuwa inakupa mali haraka haraka na tamu mara moja tu unatajirika. Mwenyezi Mungu akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u llaha warasula la'allakum turhamun. Najua kwamba nimeharamisha riba, ni nzito kwenu kwa sababu mnapata pesa, mnapata thamani, mnapata faida, lakini uogopeni moto. Ukikumbuka faida ya riba, kumbuka na ukali wa moto. Kisha ukikumbuka moto, kumbuka taa ya Mungu na Mtume, kwamba umemsikiliza Mungu alichosema, umekataa riba, basi mkumbuke taa yake Mungu na Mtume. Najua ni nzito, lakini ukifanya hivyo umenali saada. Ndio waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan azima. Sasa ndio maana nikasema taa ya Mungu na taa ya Mtume, jamani, sio kitu chepesi. Ukimwona mtu ameacha riba, jua amesikiliza taa ya nani? Ya Mungu. Na ni rahisi.
Ni kitu rahisi aache mamilioni ya pesa, hii interest hii ya mali yako hii umeweka milioni 40, kwa hiyo faida yake hii. Kuna watu ulimwenguni wanaishi kwa riba tu, pesa zao hawazigusi aslan. Ana mamilioni ya pesa tena nje ya nchi ameweka, hii riba tu peke yake ndo anatumia, zile rasul mal hazigusi aslan. Amekaa mutarabbaun ala kursi, rijlun ala rijl, ayakulu riba, hana isipokuwa kula riba tu. Na Mtume alipokwenda Mi'raj amewaona watu matumbo yao ni makubwa kama nyumba au jabal. Akauliza kwa nini? Akasema haulai akalatu riba, hawa ni walaji wa riba, la yaqumun, walikuwa wanasimama wanaanguka kwa sababu hawezi kubeba lile tumbo lake kwa sababu ya kula riba. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya hizi anawaambia Waislamu, najua kwamba wengine wataumia kwa sababu biashara zake mtu riba riba. Abu Juhaina alikuwa na vipimo viwili, kipimo kimoja kikubwa, kingine kidogo. Akienda kununua bidhaa kwa mtu anatumia kipimo kikubwa kwa sababu anataka yeye ndo apate faida. Ikiwa nafasi yake yeye ya kuuza sasa, anatumia kipimo kidogo, anawapunja watu. Tizama ujanja, anatembea na vipimo vyote viwili. Bwana, una mali safi nasikia, niuzie. Haya, lete pima. Ana kipimo kikubwa anatoa. Sasa na yeye anakwenda kuuza, jamani, nina cargo fresh nikuuzieni. Haya, tupimie. Anatoa kipimo kidogo. Mwenyezi Mungu akateremsha kauli yake, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sasa kama Muislamu mema amesikia maneno pale, atasema sam'an wa ta'a, kuanzia leo sipunji watu katika mizani, kuanzia leo nitakuwa mwadilifu katika vipimo vyangu, taatullahi wa taatu rasul. Lakini ile faida alikuwa akipata haipati tena, lakini hajali kwa sababu anachunga taatullah wa taatu rasul. Sayyiduna Zaid ibn Haritha katupigia mfano mkubwa katika masala ya taatullahi wa taatu rasuli. Siku alipouzwa kule Marikiti, akanunuliwa na jamaa yake Bibi Khadija bintu Khuwailid al-Asadiya, akamleta nyumbani kwake, akamwambia Khadija, nimekuletea kijana ambaye ni fatinun, hodari, akutumikie. Bi Khadija alipoolewa na Bwana Mtume, naye akampelekea Mtume akamwambia, Rasulullah Muhammad, nimekuletea kijana fatinun liyakhdumaka ya Muhammad, liyulazimaka, unapokwenda nenda naye atakutumikia. Kijana mwenyewe huyu, jina lako nani? Anasema mimi naitwa Zaid ibn Haritha, wameniteka watu wakaniuza katika soko la Makka, sasa hivi nimefika kwako. Na wewe nani? Mimi Muhammad ibn Abdullah. Bwana Mtume hajapata utume pale. Akamwambia, nimekupenda sana jinsi ulivyokuwa active katika kazi zako, jinsi ulivyokuwa mwaminifu, naomba nikutangaze kwamba wewe ni mwanangu. Zaidi akakubali, na hili Bwana Mtume alilitangaza baada ya wazazi wake Bwana Zaidu kuja katika nchi ya Makka. Wamechukua donge nono la mali kwenda kumkomboa mwana wao, kwani zishapenya habari kwamba wamesikia mtoto wao yuko Makka nyumbani kwa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo tukifika tukimtaka mtoto wetu, bila shaka Muhammad atasema nipeni pesa zangu zote nilizomnunulia mwana wenu, amenigharimu, nimemlisha mpaka amefika hapa, nimemsomesha. Kwa sababu watu hupiga hesabu hizo. Siku hizi ukienda kuoa, baba anakaa na calculator anapiga hesabu, nilimsomesha huyu, alikwenda college, nilitumia milioni 2, pa, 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 pa. Na calculator, baba unafanya nini? Subiri kwanza tukupe mahari yake. Mahari milioni 6. Wala msidhani maskhara, mimi nishawahi kusikia hapa hapa kwetu Unguja mtu kapigwa milioni dola 4,000 mahari. Dola 4,000 mahari ni zaidi ya hizo milioni 6 au zinakaribia.
4,000 dola? Naam. Hata kama Mtume hakusema mahari ni kiwango kadha, jamani, ndo ifike dola 6,000, dola 4,000 mahari? Kwa nini inakuwa hivyo? Angalia hadithi ya Mtume, aisaruhunna mahran a'dhamuhunna baraka, mahari hafifu ndio mwanamke alobarikiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kwa nini ufanye ghali mahari? Maanake unataka wazini, au ndo ulikuwa humtaki bwana harusi unamkomoa? Kwa nini unaweka kima kama hicho? Inakuwa mwanamke kama silaha, kama bidhaa, anauzwa, ananunuliwa. Yasiru zawaji. Jamani, khafifisheni mambo ya kuoana, mahari yawe mepesi. Lialla yaqa'u shabab, lialla yaqa shababu walfatayatu fi zina, vijana wasipate kupata nafasi ya kuzini. Asema maadamu mahari yamekuwa hivi, mi sina, kwa hiyo nitakuweka tu, nitakufuga tu, nitakuweka kinyumba. Mnawapa wenyewe nafasi na vichochoro vya kufanya machafu kwa mahari kiasi hicho. Sasa leo mahari dola hizo, nani anaweza kutasawar maisha ya leo? Tena sisi katika watu kama sisi, hata kama mtu ana milioni ya pesa ndo mahari kiasi hicho? Jamani, tunakwenda wapi? Basi anakaa na kalkuleta, anapiga hesabu ulezi wake wote alomlea, taalimu alizomfundisha, na college amempeleka, na kompyuta amesoma, na kadha kadha. Kisha unaambia sasa nilipe hizi zote gharama zangu, kama mchukue baadaye tutamalizana, tumemalizana. Sasa tunakwenda tunajua Muhammad amemgharamia huyu, akitaka chochote tuko tayari. Wamekuja wamegonga do by do mpaka wakafika nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema sami'na wa balaghana anna binana fi baitik ya Muhammad, tumesikia kwamba mtoto wetu yuko nyumbani kwako. Sasa ni kweli au si kweli? Mtume akauliza man ta'anani, man ta'anin, una maanisha mtoto gani? Nyumba hii kuna mtoto wako, man ta'ani, nani unayemaanisha mtoto wako huyo? Akamwambia Zaidu ibn Haritha, mtoto wetu anaitwa Zaid ibn Haritha, yuko hapa, tumepata habari. Kwa hiyo tumekuja na pesa kiasi hiki, sema unachotaka, kama ni kidogo tuongeze ili utupe mtoto wetu, kwa sababu mamake amelia kuanzia alipochukuliwa mtoto huyu mpaka leo hajatulia. Kwa hiyo utapata fadhila kubwa Muhammadi ukitupa mwana wetu kwa kumkomboa. Mtume akasema mimi sitaki pesa wala sitaki ujra, lakini hal adullukum ala ma huwa khairun min dhalik, je, sikuonyesheni njia nzuri kuliko hiyo ya kunipa pesa mkamchukua mwana wenu? Wakasema tupe Muhammad. Akasema basi aduuhu amamakum huna, nitamuita Zaidi mbele yenu hapa. Wa ukhayiruhu baina al-amraini, na nitamchaguza achague baina ya mambo mawili. In ikhtara an yadhhaba bikum, akichagua kuondoka nanyi kwenda huko mlikotoka, falastu bimani'ihi, mimi simzuii kufanya hivyo. Wa in ikhtara albaqaa ma'i, na akikubali kukaa na mimi Zaidu, fala astati'u an atrudahu, siwezi kumfukuza maadamu kaamua kukaa na mimi. Mnaonaje hilo? Wale wakasema laqad ansafta ya Muhammadu wa balaghta fil insaf, hakika umesema neno la uadilifu na umechupa mipaka katika uadilifu, adala ya hali ya juu, kwa sababu wanajua kwamba mtoto hawezi kumkataa nani? Mzee wake. Na mzee yuko hapa na ndugu ya mzee, maanake kaja baba yake Zaidu Harithatu na ammi yake Zaidu, wote wako pale na mali ipo tayari. Mtume anamuita Zaidu, anamuuliza ataarifuhuma, hawa wawili unawajua? Zaidu anasema na hadha abi wa hadha ammi, huyu ankali yangu, huyu baba yangu. Akamwambia basi wao wamekuja wanaomba wakurudishe nyumbani, usikae tena na mimi, na mimi nimeshawaruhusu.
Na nimekuruhusu kufanya unachotaka. In aradta dhahaba ma'ahum fa ahlan wa sahlan, wa in aradta albaqaa ma'i fa ahlan wa sahlan. Ukienda ukibaki, mimi siwezi kukulaumu, chagua unachotaka. Angalia Zaid ibn Haritha kasema nini? Bal abqa ma'aka ya Muhammad, nitabaki nawe Muhammad, sitaki kwenda huko. Baba akasema umesemaje? Akaambia abqa ma'ahu ya abata, niachie nibaki na Muhammad. Falaqad raaitu min hadha arrajuli ma lam arahu min ahadin, nimeona mambo kutoka kwa huyu mtu sijawahi kuyaona hata kwako wewe baba yangu. Nimeona vitu ambavyo sijawahi kuviona kwa mtu yoyote mwingine. Nikiondoka hapa nimepata hasara, niachie nibaki. Ya bunayya atakhtaru al-ubudiyya wa tarfudu abawaik, mwanangu unakubali na kuridhika kuishi mtumwa, unawakataa wazazi wako? Akamwambia, nimeshakwambia mimi lastu bimufariqihi, sifarikiani na Muhammad hapa na wala sitoondoka. Nimeona mambo sijawahi kuyaona kwa mtu yoyote mwingine. Akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ni mtumishi wa Bwana Mtume, anasema khadimtu Rasulallahi azyad min 10 sanawat, nimemtumikia Mtume zaidi ya miaka 10. Fama qala li uffin qattu, hata siku moja neno uff hajaniambia. Wama qala li fi amrin lam af'alu lima lam taf'alu, wala hajaniambia hata siku moja kitu ambacho sikukifanya, kwa nini sikukifanya. Wa fi amrin fa'altuhu lima fa'alta kadha, na wala hakuniambia kitu nilichokifanya, kwa nini ukafanya hiki. Hata siku moja sijamsikia Mtume, wakati yeye ni bosi wangu, mimi mtumishi wa nyumbani kwake. Anas anatoa takrir, anatoa report ya khidma yake siku za mwisho mwisho hizo, labda ndo golden handshake. Anasema mimi sijawahi kutukanwa, sijawahi kukaripiwa, sijawahi kuambiwa kwa nini ukafanya hivi au kwa nini hujafanya hivi. Miaka 10 ya kazi yangu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waulizeni watumishi wetu majumbani, tunawaita majina mbalimbali ya kutisha: we punda, we mbuzi, we ng'ombe. Na hii sio watumishi tu, bali hasara kubwa wazazi, hata watoto wao huwaita punda na mbuzi na ng'ombe. Njoo hapa mbuzi mmoja, anamwambia mtoto wake mama huyo, njoo hapa kondoo we, njoo hapa mbwa. Sasa si tunamwambia yule mama kule nyumbani anayemwita mtoto wake mbuzi, kama wewe unamwita mtoto wake mbuzi, basi mbuzi wa kwanza utakuwa wewe, kwa sababu mbuzi hamzai isipokuwa mbuzi mwenzake. Lini wewe uliona mbuzi anazaliwa na mwanadamu? Na tukisema hivi hatutukani, tunabainisha ukweli ulivyo. Mwenyezi Mungu alisema mathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alaihi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mungu anatukana? La, Mungu anabainisha ukweli ulivyo. Akisema anasema ulaika kal an'am, hao ni sawa sawa na wanyama. Mungu hatukani, anabainisha ukweli ulivyo. Sasa we kama baba au mama unamwambia mwanao mbuzi wakati umemzaa wewe. Sasa mbuzi anazaliwa na nani? Na mbuzi. Sasa wewe unajitukanisha wewe mwenyewe bila kujua. Usimuite mwanao mbuzi wakati umemzaa mwenyewe. Jamani, Zaidu, utaamua kubakia katika utumwa, unamwacha baba na mama waende zao? Akamwambia nimeyaona ambayo sikuwahi kuyaona. Akhlaq za Sayyiduna Rasulullah. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairi khalqi llahi kullihim. Nani huyo? Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajabi. Akhlaqi zake anasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Basi akamwambia Mtume mwenyewe, kishasema hizo mnasemaje? Wale akasema basi tutakwenda kumpa habari mamake.
Tutamwambia mwanao kachagua kukaa chini ya kafala na himaya ya Muhammad ibn Abdullah, na Muhammad si mtume bado, hapo hajapewa utume bado. Alipoona ushujaa ule kutoka kwa Zaidu, ndipo alipomkamata mkono akaenda naye mbele ya Makuraishi na mbele ya Alkaaba. Bwana Mtume akatangaza utoto na ubaba wa kujijengea kwa Zaid ibn Haritha, akasema ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish, ishhadu min awwali hadha alyawm, shuhudieni leo ndo mwanzo wa siku natangaza, anna Zaidan ibni, kwamba huyu Zaidi ni mwanangu, arithuhu, kama babake mimi nitamrithi, wayarithuni, na kama mwanangu yeye atanirithi. Mtume anatangaza utoto na ubaba wa kujijenga kwa Zaidu kutokamana na mambo aliyoyaona. Kwani mtu hutoa misimamo yake kutokamana na nini? Na action zilizokuwepo pale, kukatokea reaction. Isaac Newton alikuwa akisema likulli fi'lin raddu fi'l, kila kitendo kina action, kila action kina reaction. Sasa action ya Zaid ilizalisha reaction ya Muhammad ibn Abdullah kutangaza ubaba wa kujijenga na umwana wa kujijenga kwa sababu ya msimamo wake. Zaid amekuwa mkubwa, anataka kuoa, amfuate nani? Babake. Na babake ni nani? Muhammad. Akamwambia, babangu nataka kuoa. Mtume akamwambia, unamtaka nani? Akamwambia Zainabu bintu Jahsh. Na Zainabu ni binti wa ammati ya Mtume anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib, nasaba tukufu sana katika nchi ya Maka, kabila tukufu mno. Wakati Zaidi ni mtumwa ameuzwa marikiti kwa bei poa wanavyosema. Leo anataka mwanamke sharifatun hasibatun annasibatu, lakini Uislamu anasema la amruka mal insanu illa binu dinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Nasema Uislamu hautizami kabila, Uislamu hautizami nasaba, Uislamu hautizami mtu cheo chake, wadhifa wake. Uislamu unatazama vitu vingine tofauti kabisa. Anasema kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi. Si mtu yule sema mie babangu alikuwa, babangu alikuwa. Sema mimi nimekuwa. Wewe nani? Usitajie historia ya babako alikuwa hivi alikuwa hivi alikuwa hivi. Tunakutaka wewe uwe nani? Utatajika kwa wewe ulivyo. Kwa hiyo wewe Zaidi umeuzwa marikiti kweli, klasi yako Zainabu bintu Jahsh, kweli unaweza kwenda kuozeshwa mwanamke huyu sharifatun nasibatun hasiba, utaozeshwa kweli wewe Zaidu? Lakini Mtume hakumwambia hayo, anajua Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, nyote mmeumbwa nafsi moja, nafsi moja tu. Tena anasema katika Suratul Hujurat, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu amchaye Mungu zaidi peke yake, sio mwenye kabila tukufu wala mwenye nasab tukufu wala mwenye hasab tukufu wala mwenye mali nyingi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mcha Mungu zaidi, si aghnakum wala ashrafukum wala la, atqakum, mcha Mungu zaidi ndio bora wenu. Kwa hiyo Mtume akenda mpaka kwa Abdallah ibn Jahsh, nduguye Zainabu bintu Jahsh, akamwambia inna Zaidan yuridu zawada bi ukhtikum Zainaba, mwanangu Zaidi anataka mkono wa Zainab, anataka kumwoa. Likazungumzwa kule nyumbani, hawakulipenda. Aakunu zaujan Liabdin kana mamluka, mimi hasa, mimi hasa, hebu nitizame mara mbili mbili, mimi hasa yule kweli ana sura ya kusimama na mimi yule, mimi hasa niwe mkewe yule mtu. Hebu mtizame kwanza vile alivyo, alafu mtizame na mimi. Akunu zaujatan liabdin kana mamluka, nikawe mume au nikawe mke wa mtu ambaye alikuwa amenunuliwa marikiti kauzwa. Si aibu itanipata mitaani hiyo? Watu wanachelea aibu. Nitaambiwa nimeolewa na mtu nywele zake zimekaa kama steel wire, nimeolewa na mtu ni mweusi sana kama usiku wa kiza, nimeolewa na mtu au ni mweupe sana kama ana mbalanga. Wa halumma jarra, khilqa au wasfu au kadha. Haya yote wewe unayajuaje? Mwenyezi Mungu anasema khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, sio mpate kubaguana, litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sayyiduna Zaidu akakataliwa kwa sababu kauzwa marikiti. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril. Sasa sikiliza ayat hasima, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa tumesema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Hapa tunasema waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sawa kwa sawa, atakayemtii Mungu na mtume amefaulu kufaulu kukubwa, na atakayemwasi Mungu na mtume amepotea.